Umri wa miaka 30 kupatikana ameuawa mapema Jumatatu asubuhi. Wakazi wakisema mama huyo wa watoto watatu alikuwa akiishi na watoto wake katika kijiji hicho na wanashuku mchumba huenda alitenda kitendo hicho. Mwanamke huyo aliuawa alipatikana akiwa amekatwa kwenye uso wake huku watoto wake wawili wakiwa wamelala kwa amani kando ya mwili wa mama yao. Chifu msaidizi wa lokisheni ndogo ya Sarambei Joseph Ngeno amesema wameanzisha uchunguzi. Polisi kutoka kituo cha polisi cha Mau Summit walifika eneo la tukio na kupata shoka linaloaminika kutumika katika kisa hicho, kisha wakauhamisha mwili huo hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Molo wakisubiri uchunguzi kutoka kwa upasuaji wa mwili.
Mwenye alitenda hii kitendo ni kama mpenzi wake, juu hii nyumba haikufungwa na nje na haikufungwa na ndani. Sijui alikosana usiku, alafu akapumania huyo mwenda zake.
Hatukupata silaha, lakini tulipoona ni kama huyu mtu alitumia kitu kali kama kisu, sababu kulikuwa ametoka na damu. Sasa tukaona hiyo inaonekana kuna mtu alikuwa hapa ndani ndio alifanya hiyo kisa.
Ningeambia wenye wako kwa ndoa wavumilie, hata kama unaona mwenzako amekudhuru sana, jaribu hata utoke, upunguze mawazo, angalau usifanye kitendo mbaya kama hii kitendo tumeshuhudia leo.
Baadhi ya wakazi kutoka Meru wameongeza sauti zao kuhusu hoja iliyopangwa kumwondoa gavana Kawira Mwangaza.